Billahi samil alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibina wa sayyidina wa shafi'ina maulana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam khatamal anbiya'i wa imamil mursalin. Rabbana alimna ma la na'lam wa fahimna ma la nafham innaka antal a'azzul akram. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma fahma an-nabiyyin fasahata al-mursalin wa ibrata al-muttaqin wa ilhama malaikatika al-muqarrabin wa amitna ya rabbi ala qawli la ilaha illa Allah Muhammadun rasulullah wala hawlun wala quwwatun illa billahi al-ali al-azim. Amma ba'du, fa suratu Zilzala, wanasema zalzala, zilzala au zalzala. Hapa amesema tafsiru surati Zalzala, anasema zilzala kwa maana fa'lala au fi'lala. Sura hii imeshuka Madina, lakini kuna kauli ya Mujahid na kuna kauli ya Ibn Abbas wanasema sura hii imeshuka Maka, lakini Imamu Qatada na Imamu Muqatil wanasema Madania. Kwa hiyo kuna ikhtilafu katika hilo, lakini kauli ya kwanza ya kusema Makia itakuwa na nguvu kwa sababu ndani kuna Ibn Abbas ambaye Mtume alimwita Hibrul Umma, yani ndio wino wa umma. Kwa hiyo kwa uwepo wa Ibn Abbas katika riwaya ya kwanza ya kusema kwamba surati Zilzala au Zalzala Makia ni aqwa min qawli thani alladhi fihi ni Imam Qatada wa Imamu Muqatil. Tukizungumzia maswahaba, neno zulzilati kwa maana ilipokuja zulzilati, tukiacha kwanza idha, inakuwa na maana ya harakatun au hurrikat tahrikan anifa, sio hurrikat tahrikan anifa, kwa maana ardhi imetikiswa mtikiso mwepesi tu hivi. Hiyo min nahiyati lugha. Na neno athqala ni almauta alladhina fi jawfiha, kwa maana ni mizoga au ni mfu ambaye aliyokuwepo chini ya ardhi, kwa maana hazungumzii mwanadamu peke yake. Na ndio maana tulisema siku ile kwamba ukishakuwa wewe ni jutha, Mungu hatumii man, anatumia ma, sababu sio peke yako uko chini ya ardhi huko kuna mang'ombe, si makorokoro gani si yako chini huko. Kwa hiyo inapokuja ile zilizala vitu vyote vitatoka. Ndio maana akasema wa husila ma. Kwa hiyo sura imeanza na idha zulzilati ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha lima bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtata liyurau a'malahum. Kasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Amefunga maneno yake Mungu katika surati Zilzala. Kwa hiyo aliposema idha, tukasema kwamba kama mna kumbukumbu ya kutwalii, tulisema idha inaweza ikaja idha ikawa ni dharfun lima madha min zaman, lakini inaweza ikaja idha ikawa na maana ya idh, kwa maana ya fujaia. Tutajuaje idha Dharfun lima madha min zamani, tutajuaje idha kwa maana ya fujaia? Tutasikiliza translation yako, una tafsiri vipi? Ukisema idha zulzilatil ardu, itakapotikiswa ardhi, itakuwa hapo idha inafanya kazi gani?
Dharfu zaman.
Dharfu zamani, maana dharfu lima madha min zamani. Lakini utakaposema idha zulzilatil ardu, itakapotikiswa tu ardhi, itakuwaje? Ufajaa. Kundo kusoma. Yaani unajikonja ukijua lugha, unajikonja. Yaani wewe ni tajiri ukijua lugha. Una wasiwasi. Nakumbuka juzi nilimwambia ujamaa hapa wakati tunasoma hii taalimu taalim, kuna ibara tukasema wayanbaghi an yastaghriqa jamia awqatihi fa idha malla min ilmin yashtaghilu biilmin akhar, au sio hivi? Fa idha malla min ilmi, akibezi sana kwenye ilmu fulani, basi yashtaghilu. Nikamwambia hiyo hapo, hiyo ni mudhari, lakini mudhari lafdhan, lakini ni amri hukman, bimaana ishtaghil biilmin akhar. Idha malla biilmin, ukibezi kwenye ilmu fulani, yashtaghil bimaana ishtaghil biilmin akhar. Kama sasa dondokea kwenye fani nyingine, kwa maana itakuwa mudhari'u lafdhan, lakini amri hukman, bimaana khabariyatu lafdhi inshaiyatu maana, kwenye fani ya balagha kule. Sasa ukishakuwa na lugha shekhe, wewe ni tajiri. Wewe ni tajiri, huna wasiwasi yani. Yaani ibara unazichezea unapotaka wewe yani. Unaigeuza hivi kama unapika chapati kwenye fan pan, tunaigeuza hivi. Kidogo unataka kidogo iungue, unaigeuza hivi. Lakini kuna neno alladhi, basi ambaye kwamba, ambaye kwamba, alladhi ambaye kwamba. Sio kila ladhi na maana ya ambaye kwamba bwana. Ambaye kwamba ndio nini? Nimsikia jamaa mmoja wakati nipo kule Gongo la Mboto, jamaa anapa darasa Ansari moja hivi, alladhi ambaye kwamba. Nikamwangalia. Kafunga kilemba kizuri tu, nikamwangalia. Tuiro. Alladhi ambaye kwamba. Zimekuja ladhi nyingi nyingi tu, basi anashinda hata kuzigawanya kimani. Yaani mpaka sasa watu wanachoka kusikiliza, wanajua alladhi atasema ambaye kwamba tu. Badilika. Kwa hiyo idha ni dharfun lima madha min zamani, au idha inakuwa kwa maana ya idh, bi maana lil mufajaa, ule ujaji wa ghafla. Soma sheikh. Hii ndio Qur'ani baba. Hii ndio Qur'ani. Qur'ani haitaki mbio ujue. Taratibu itakukimbiza Qur'ani kama hujui. Hapo utakushamaliza, ushanyanyuka, aya zako ngapi hizi? Si sita hizi. Tayari jambo limekwisha. Lakini ukijua Qur'an shaka inakutuliza. Kwa hiyo kama ikiwa idh lilmufajaa, itakuwa sasa tutaihusisha na jumla ismia. Idha na jumla tu ismia. Ndio maana hapa akasema idha zulzilatil ardu, tukiifanya kwamba idh ya mufajaa. So idha tukiifanya idh mufajaa itakuwa yahtasu bil jumla ismia. Lakini ukiifanya kwamba idh limana dharfun lima madha min zamani takhtassu bil jumlati al fi'liya. Idha as-samaa'u shaqqat, bimaana idha inshaqqat as-samaa'u shaqqat, takhtassu bi jumlati fi'liya, sababu tumefanya dharfu lima madha min ad-dhamani, hatukifanya idh ya mufajaa. Ukishaifanya idh ya mufajaa, basi ujue kwamba ibara ya mbele lazima iwe jumla ismia, alafu la jawaba laha, haina jawab, la yahtaj ila jawab, tataallaqu bi jumlati fi'liya. Nimesema hivi, idh ina option mbili, idha ina option mbili, kwa maana inakuwa idha kwa maana dharfu lima madha, lakini inakuja idha kwa maana ya idh lilmufajaa. Ikiwa kwa maana ya idh takhtasu bil jumlati ismiya la jawaba laha, haitaji jibu. Lakini vile vile hii idha, kama mtakuwa watundu wa kupekua pekua, hebu nendeni kwenye sura ya 20, surati Taha na surati Yunus.
mkaone zile jinsi zilivyokuja katika surati Taha sura 20, na tuangalie na sura ya surati Yunus sura ya 10. Surati Yunus aya ya 21, wa idha adhaqna an-nasa rahmatan. Tumesema huku nyuma kwamba ni idha inakuwa ni dharfu lima madha, lakini hilo wanasema kwamba wala taqa'u fil ibtida, kwa maana ikija ikatokea sasa ikaja ikakaa mwanzo, kwa maana ikawa ni harfu ibtida, kwa maana kama ya ibtida itakuwa kwa maana itakuwa inafanya kazi lilhali au mustakbal, kwa maana wa idha adhaqna nasa rahmatan min ba'di, tulipowaonjesha, tutakapowaonjesha, tulipowaonjesha, kwa maana hivi sasa, tutakapowaonjesha, kwa maana mustakbal. Kwa idha zulzilatil ardu, itakapotikiswa ardhi, ai idha hurrikatil ardi tahrikan anifa, itakapotikiswa ardhi ule mtikisiko mwepesi, alafu wahtazat, wakatikisika, biman alaiha, wale wote waliopo juu. Imetumika man kwa sababu ya kumheshimu wanadamu, lakini katika juu ya ardhi kuna man na kuna ma, au sio? Kwa hiyo kama inapokuja man inakuwa lilumumi ala lashia, lakini inapokuja ma inakuwa lilkhususi ala lashia. Umeelewa sio hapo? Kwa sababu Mwenyezi Mungu, walaqad karramna bani Adam, tumemtukuza mwanadamu, kwa lazima atumie ma, lazima atumie man. Kwa hiyo itakapotikiswa ardhi taharika na anifa, wahtazat biman alaiha, na wakatikisika wale wote waliopo juu ya ardhi, kwa maana mpaka ng'ombe imekuwa man kwa sababu yako wewe, ng'ombe na ikaingia lilo umum. Sasa hivi hatutumii ma hapo, tutakudharau wewe, tunatumia man tasharrufan laka, kukutukuza wewe. Lakini mpaka ng'ombe naye ikaingia, na pia atatikisika vile vile
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitaja na nuhu man inafundisha litamimi asha ma.
ala lashia. Akawa anazungumzia ma fil ardhi, maana fi dunia, kama aya hii idha zulzilatil ardu zilzalaha, kwa maana itakapotikiswa ardhi mtikisiko mwepesi, thumma madha wahtazat, na wakatikisika biman, wale ambao alaiha, walio juu ya hiyo ardhi ya hiyo dunia. Kwa maana juu ya dunia kuna man na kuna ma. Kwa hiyo ametaja man, basi mpaka ma na ikaingia. Angetaja ma, man asingeingia. Ndio amesema hapa Sheikh Muhammad Ali Sabuni anasema hatazat biman alaiha, watatikisika wale wote waliopo ardhini, ihtizazan, mtikisiko, yaqta'u qulubu au yaqta'u quluba, huo mtikisiko utakata ile mioyo, wayafzi'u albabu, na watashangaa na kuhemewa watu wenye akili, leo kuna nini tena? Ila wale matwiro mateja hatona kama mwanangu wetu nabembea mwanangu, oya twende baba. Teja kagonga unga na zilizala inatokea sasa, ataona mwanangu unga leo kiboko. Na yumba mara mbili yake baba, twende baba. Wenye akili watajua leo sasa dunia imekwisha. Lakini teja yeye ataona yes, na kama kawaida baba tunayumba tu. Ndio kwanza anayumba anakaa hivi. Subhanallah. Katika sura Al-Hajj kuna kumbuka Mungu alisema wattaqu rabbakum inna zalzalata saa shay'un adhimun, mcheni Mola wenu, muogope Mola wenu. Anajisemea mwenyewe juu yani, taqu yawman ittaqu rabbakum, Mcheni Mola wenu, inna zalzalata saa, hakika tetemeko la siku ya Kiyama, shay'un, sio kitu. Hapo ina maana nini? Shay'un. Sasa yeye kama lugha yako ndogo utasema ni kitu kikubwa sana. Hapo sitafsiri kitu, tafsiri jambo, kwa maana amrun adhim. Shay'un bi maana amrun adhim. Hakika mtikisiko wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa. Ala wazni fa'il, mubalagha hiyo.